Lengo la huu mradi lilikuwa kama nilivyosema ni kufanya mapitio makubwa katika namna ya kufundisha wataalamu wa afya, na lengo lake lilikuwa ni kupata wataalamu wa afya ambao wana ujuzi lakini pia wana uwezo wa kutenda kazi zao kwa umahiri mkubwa. Sasa mradi huu umefanikiwa kutengeneza mitaala ya mfano katika mafunzo ya udaktari, lakini pia na mafunzo ya unesi. Na ni mitaala ambayo imeshapitishwa na taasisi yetu ya urekebu ya taasisi ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, na tunatarajia kwamba itatumika sasa sio tu kwa vyuo hivyo ambavyo nimevitaja, lakini pia kwa vyuo vingine hapa Tanzania. Sasa kikubwa kabisa ambacho kimepatikana katika mradi huu, mradi ambao ulifadhiliwa kwa kiasi kikubwa na taasisi ya Bill na Melinda Gates, ni kupata namna tofauti ya kuangalia ufundishaji katika masomo haya ya tiba, hasa kwa udaktari na uuguzi. Sasa kwa nini walikwenda kufanya hivyo? Ni kwa sababu kama mnavyofahamu, mahitaji yamezidi kuongezeka, idadi ya watu imeongezeka, mahitaji ya madaktari, mahitaji ya wauguzi inaongezeka. Na bahati mbaya vyuo vimekuwa, lakini ufundishaji unabidi ubadilike kwa sababu dunia imebadilika sana. Zamani nilikuwa nawaambia hapo kwamba zamani ulikuwa ukienda hospitali unakuwa hujui chochote, daktari atakwambia kila kitu. Sasa hivi unaenda kwa daktari, umeshapita Google huko, umeshaangalia. Kwa hiyo unafika pale unamsikiliza kama vile unataka kusikia naye ataniambia nini huyu. Kwa hiyo lazima tuwafundishe madaktari wetu wajue namna ya kuweza kuwahudumia wataalamu wa namna hiyo. Na mradi huu kwa kiasi kikubwa sana umeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana vyuo vikuu ambavyo vimeshirikiana kwa pamoja, kikiongozwa na Chuo Kikuu Mama. Ninapozungumza habari za udaktari hapa Tanzania, usipotaja Chuo Kikuu cha Muhimbili unakuwa unakosa fadhila. Kwa hiyo lazima nitaje kwamba Chuo Kikuu cha Muhimbili ndio chuo kikuu mama katika masuala zima ya ufundishaji wa taaluma hizi za afya, lakini pia na vile vyuo vya nje ambavyo vimetusaidia. Sisi kama Wizara ya Elimu tunafarijika sana tukiona kwamba taasisi zilizo chini ya wizara zinafanya mambo ambayo yanaelekeana kabisa na mpango wa serikali. Kama mnavyofahamu, serikali kuanzia mwaka jana imeanza kutekeleza sera mpya ya elimu pamoja na mafunzo. Sera ya mwaka 2014 ambayo ilifanywa marejeo makubwa ikaitwa sera ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Kama mnavyofahamu, sera ile ilivyotoka ilisababisha pia ikabadilika, mitaala ikabadilishwa katika ngazi ya kuanzia ngazi ya shule ya msingi, sekondari na vyuo vya ualimu. Na sasa taasisi za elimu ya juu pia zipo katika mchakato wa kufanya mabadiliko yake ya mitaala ili iweze kuendana na sera na matamko mbalimbali ambayo katika sera. Kwa hiyo ukiona mradi kama huu ambao unaendeshwa na taasisi zetu ukizingatia kabisa mambo ambayo yanafanyika serikalini, kwa kweli inakuwa ni faraja sana na tunawapongeza sana.
Ponali Kamwabwa ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Kwa leo hii tuna kongamano. Kongamano hili ni la kuhusu mradi ambao uliangalia mapitio ya mtaala wa ufundishaji kwenye wataalamu wa afya. Na katika wataalamu wa afya tulichagua madaktari wa binadamu pamoja na wauguzi. Huu ni mradi ambao unashirikiana taasisi ya Chuo Kikuu cha Muhimbili, Bugando na KCMC, hivi vyuo vikuu vitatu. Lakini vile tunashirikiana vyuo viwili vya Marekani, Duke na Chuo Kikuu cha California, San Francisco. Kama alivyoeleza mgeni rasmi, mradi huu umeweza kupitia hii mitaala, na lengo kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kuangalia namna ya ufundishaji tunavyofundisha wataalamu wa afya, lakini namna tunavyowatahini assessment, na ni vitu gani wanatakiwa vijue kulingana na mazingira kwetu Tanzania, lakini na mazingira ya ulimwengu. Kwa hiyo mradi umetusaidia sana, kwa hiyo tumeweza kutengeneza hii mitaala, lakini mbali na mitaala vile vile tumetengeneza wataalamu wa kufundisha wataalamu wengine. Kwa hiyo tuna group la ambayo training of trainers. Kwa hiyo kuna watu wamefundishwa kwa kushirikiana na chuo cha Duke na San Francisco. Tumeweza kutengeneza hilo group kwamba akiajiriwa leo hii mwalimu ambaye amemaliza chuo, tayari tuna wataalamu wetu wa ndani ambao wakamfundisha jinsi ya kufundisha wataalamu afya kwa kutumia hiyo mitaala ambayo tumeitengeneza. Lakini kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tumevitengeneza, lakini tumetengeneza kwa mfano kuna mfumo wa TEHAMA Ambao unaweza sasa ukapata maoni kutoka kwa wale wahitimu wa hivi vyuo wanaitwa alumni. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tulipata kutoka kwenye huu mradi ambao tunaona kwa kiasi kikubwa unaenda kuinua ubora wa mafunzo ya afya kwa elimu ya juu hapa nchini. Na kwa hiyo tunashukuru sana mgeni rasmi kutoka Wizara ya Elimu, lakini vile vile tuna mwakilishi wakati mkuu Wizara ya Afya, wamelipokea vizuri, na baada ya kongamano hili tutaorodhesha mapendekezo ambaye sasa tutawasilisha kwa sababu hii ni vyuo vitatu Tanzania, lakini tunavyo vyuo vingi na vile vyuo vya afya pamoja na college inafika kama 12. Sasa na wale wenzetu na wenyewe waanze kutumia hii mitaala. Tusema Tanzania mwaka huu tumemtoa daktari, tumemtoa muuguzi, wote wawe na wa kiwango kimoja. Wa kiwango kimoja kwamba wakienda kuhudumia Tanzania, wakienda sehemu yoyote ya nje wawe na uelewa wa pamoja. Kwa hiyo tunaona haya ni mabadiliko makubwa, na kama alivyosema mgeni rasmi, hii inaendana vile vile na lengo la serikali kuboresha elimu kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya vyuo vikuu, kuhakikisha kwamba tunatoa wahitimu ambao wana umahiri wa kuweza kusaidia kutatua. Kama unavyojua sisi wataalamu wa afya saizi magonjwa yanabadilika kila siku, teknolojia inabadilika kila siku, lakini na mitandao, uelewa wa watu. Kwa hiyo sasa sisi kama watu wa mafunzo ya afya lazima tuwe tumejiandaa, tuende na wakati, tuende na teknolojia, lakini vile vile tupate ule ujuzi ule wa ufundishaji, kwamba tukitoa leo hii kijana ametoka Muhimbili au ni kijana ambaye anaweza akatoa huduma Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kote. Hili ndio lengo la chuo, lakini vile vile ndio lengo la serikali kupitia wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Huu mtaala tunaita ni competence based curriculum, kwamba tunaangalia ujuzi. Katika unapotengeneza mtaala unaangalia malengo ya mtaala ni nini. Kwa hiyo tumeorodhesha vipengele ambavyo lazima mtu avijue. Kwa mfano kama sisi tunafundisha kwa upande wa wataalamu wa afya tunasema clinical skills. Ule ujuzi wa kufundishia wanafunzi ukiwa kwa mgonjwa. Lakini kuna wale ambao tunafundisha kupitia kwenye maabara. Lakini taaluma ya afya kuna swala la mawasiliano. Unawasiliana na mtaalamu mwenzako, unawasiliana na mgonjwa, unawasiliana na jamii kutoa elimu sahihi au mafunzo. Kwa hiyo kuna zile communication skills, ule ujuzi wa mawasiliano, na vitu vingine. Hiyo ni mifano. Lakini vile vile imeangalia zile mbinu za ufundishaji. Unamfundishaje mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, wa pili mpaka wa tano? Kuna mbinu za kufundisha. Wenzetu wa vyuo ambao wameshaendelea kama hicho cha Duke pamoja na California San Francisco wanavyo tayari hivyo vitu, ndio maana unasikia vyuo kama hivyo vinakuwa bora duniani. Unamfundishaje mtaalamu wa afya? Ni mbinu gani wewe kama mwalimu unatakiwa uzitumie? Una darasa kwa mfano la watu 10, mwingine darasa la watu 300. Unafundishaje watu 10 vis-a-vis watu 300? Kuna mbinu za kufundisha darasa dogo na darasa kubwa. Lakini unavyotunga sasa, umeshamfundisha mwanafunzi, sasa unaanza kumpa mitihani. Unampa mitihani ya namna gani? Na unampimaje? Kuna mitihani ya kuandika, kuna mitihani ya kuongea. Kwa mfano sisi wataalamu wa afya, mwanafunzi unampa mtihani, akimwangalia mgonjwa pale pale ndio mtihani, unamuuliza. Sasa unatumia vigezo gani kuhakikisha kwamba hivyo vigezo kweli vitampima mwanafunzi kwa kiwango ambacho kiko kwenye mtaala na wanafunzi wote wapimwe sawa. Kwa hizo ni mbinu ambazo zimeingia kwenye mtaala ambao tunaita ni competence based. Zile mbinu za kufundisha, mbinu za kutunga maswali na mbinu za kutaini. Lakini at the end of the day kwamba una yale malengo ya ufundishaji kwamba nataka nitoe daktari wa namna gani au muuguzi wa namna gani kulingana na mahitaji ya soko.
Mimi naitwa Profesa Gideon Kwesigabo. Nilikuwa ni kama kiongozi au mratibu wa mradi. Huu mradi katika utekelezaji wake tumefuata njia tatu. Yaani tumejaribu kuorodhesha zile sehemu ambazo ni za kiutendaji tatu. Kwanza ni kubadilisha katiba tuseme mtaala, kuendeleza mtaala, kwa sababu tushagundua kwamba kama alivyozungumza waliotangulia kwamba mtaala ulikuwa hujakaa vizuri. Yaani ulikuwa ni ule ambao unaweka taarifa au unamfundisha mtu bila yeye mwenyewe kuwa na uwezo wa kutumia huo mtaala kwa ajili ya practical, kuendeleza practical zake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo awamu ya kwanza au sehemu ya kwanza ilikuwa ni mitaala, lakini ili kuweza kutekeleza huo mtaala tukahakikisha ya kwamba TEHAMA inatumika katika kujaribu kuendeleza huo mtaala au kutekeleza huo mtaala. Kwa hiyo ilikuwa ni component ya kwanza. Component ya pili ilikuwa ni kuongeza uwezo wa walimu kufundisha, ambao tunaita faculty excellence. Yaani kuwafanya walimu wawe walimu bora zaidi.
Na katika kufanya hivyo tumetengeneza vikundi vya walimu wawezeshaji ambao wamefundishwa kuweza kufundisha walimu wenzao. Tunawaita HPEX. HPEX ni wale vijana ambao wamefundishwa ili kuweza kufundisha walimu wenzao ili kuwa walimu bora zaidi katika masuala ya kuhakikisha kwamba wanatoa ujuzi wao na zile vitendea kazi na ile tunaita practicals ziweze kufanyika sawa sawa. Lakini component nyingine ambayo inaendana na hapo ni kuhakikisha ya kwamba tuna ile kitu tunaita kuhamasisha na kuendeleza utafiti ndani ya ufundishaji. Kwa sababu kama ilivyo taaluma zingine, utafiti ndani ya ufundishaji utasaidia kufanya walimu wawe walimu wazuri zaidi kwa kutumia matokeo ya tafiti zao hizo ili kuendeleza ufundishaji wao. Lakini vile vile pamoja na kuhakikisha kwamba walimu wanakuwa walimu wazuri zaidi katika utafiti, ni vile vile kufanya tafiti zingine zote ambazo zinaweza zikasaidia kuendeleza huduma za afya katika nchi hii.
Kwa jina naitwa Profesa Blandina Teofili Mbaga. Ninatokea Chuo Kikuu cha Kilimanjaro Christian Medical University College Moshi, ambacho ni sehemu ya vyuo shirikishi katika mradi huu wa THET. Na katika mradi huu kama mlivyosikia kutoka kwa viongozi wengine, ulikuwa ukihusika na kutengeneza mtaala kwa ajili ya kufundisha vyuo vya afya, na mtaala huu ambao umetengenezwa katika vyuo hivi vitatu utaendelea taratibu kusambaa katika vyuo vingine nchini, hasa upande wa udaktari na upande wa nursing. Lakini baadaye tunategemea pia huko baadaye mitaala mingine pia katika vyuo vyetu itakwenda ikiwa inaboreshwa. Sasa katika utafiti huu mimi nilishughulika kwenye kujenga uwezo katika tafiti. Fani yangu mimi ni daktari bingwa wa watoto, lakini ni mkurugenzi wa utafiti wa kituo cha Kilimanjaro Clinical Research Institute, lakini pia wakati wa mradi huu nilikuwa mkurugenzi wa tafiti wa chuo kikuu cha Kilimanjaro Christian Medical University College. Katika mradi huu tumejitahidi kuwajengea uwezo walimu katika kufanya tafiti, kwa sababu tunajua kwa kupitia tafiti ndipo tunaweza kujifunza, kuboresha na vile vile kuelewa maeneo mbalimbali ya kiafya ambayo yanahitaji kinga, tiba na vile vile matibabu ya aina mbalimbali. Kwa hiyo katika mradi huu tulikuwa na walimu, madaktari, wabobezi wengine ambao tuliwajengea uwezo, tunaweza kusema watafiti chipukizi, Community of Young Research Peers ndivyo ilivyojulikana katika mradi huu, na kama mlisikia unaitwa CYRPs, tunafupisha Community of Young Research Peers. Na katika hawa CYRPs tulikuwa nao jumla 24. Katika awamu ya kwanza, ule mwaka wa kwanza, tulikuwa nao 12, kwa maana ya kwamba 4 kutoka KUHAS, 4 kutoka MUHAS na 4 kutoka KCMUCO, ambao walifanya tafiti katika maeneo mbalimbali yanayoendana na maeneo yao ya kazi au maeneo yao bobezi, na kuanza kuangalia jinsi ya kugundua vitu mbalimbali au kutambua maeneo mbalimbali ya kiafya na kuweza kuyaboresha. Na vile vile kutokana na elimu walioipata ni pamoja na kuandika machapisho, lakini pamoja na kuandika miradi ya tafiti na vile vile pamoja na kufanya tafiti. Na awamu ya pili pia tulichukua wakufunzi 12 ambao pia 4 kutoka KUHAS, 4 kutoka MUHAS na 4 kutoka KCMUCO. Kwa hiyo jumla tulitengeneza grupu la walimu 24 waliofundishwa tafiti, kuandika miradi, kuandika machapisho, lakini vile vile na wao wenyewe kufundishana, tunasema peer mentors. Katika grupu la kwanza waliweza kufundishwa na grupu la pili, na katika grupu la pili ndani yao waliweza kuwa na mentors kutokana na field mbalimbali wanazofanya, na kwa mtindo huo wa peer mentors wengi waliweza kujifunza kutoka kwenye grupu la kwanza kuwafundisha grupu la pili, na ndani yao kufundishana kila mmoja katika fani mbalimbali, hasa masuala yanayoendana na research.